To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Yes, my great fans, good afternoon, good morning. Mi nashukuru Mungu kwa sababu nyinyi mnaelewa, jana sijalala. Mimi by the way, I think hata mpizi ni Mungu tu. Tulifika I think kwa nyumba kitu saa 9. Hata leo nimelala hapa, nimejiekelea hapa kidogo, nimekuliwa na kunguni. Hii kiti guys, itabidi kama unafanya fumigation bana, ndio ufanya 1 2, ina shida. Yeah, so I think hata huyu ni daktari amefika guys, na sitamfungulia kabla ni update ni kwa nini. So my fans, mambo venye iko, niliweza kuenda kwake, nikaenda kuomba msamaha na akanisamehea. Then kuna watu wanauliza Charles yuko aje? Charles sina any update tangu tutoke huko, sijapata any video, hata na shida nikirefresh tu nikiona kama maybe tutatumiwa video tuone venye yako, but mi najua Dr. Baraka akiingilia hii maneno itakuwa rahisi. The reason why guys, nimesema kwanza kabla nimfungulie pale, nimempigia simu na nikamuomba kwa heshima aweze kukuja hapa studio yetu ili tuweze kuongea, aniambie vile nitafanya ama ile mambo nafaa nifanye ndio niweze kusaidika. Mimi sahi guys, I'm sorry kama kuna pale niliwakosea, maybe nikakosa kufanya vile mngetaka, na ile kitu mimi nawaomba tu kama watu wangu wa nguvu mnisamehe, kwa sababu maybe ningewasikiza ningeita Daktari Baraka na maybe Charles hangeweza kufanyiwa venye alifanyiwa. But meanwhile guys, naomba tu mnielewe, sometimes unapatanga mambo inakuwa ngumu, na yote tunasemanga ni kwa sababu ya Mungu wetu na tunakuwa na imani, si ndio? So I think hello sir, I'm sorry kwa kudelay. I was just giving a brief update to my fans, nikiwaeleza ni kwa nini maybe ama vile tunapanga ama vile napanga.
Okay, sawa sawa.
Yes, ukoje doctor?
Niko salama salimini, jambo.
Thank you so much for coming back again to our studios. May God bless you.
Pia mimi nafurahiji nikikuja hapa kwako.
May you be blessed.
Tunapaa pahali pazuri na tunapapenda sana kwa sababu ile kazi yenye tunafanya ni kazi ya kumtakasa Mungu na tunatenda mema na watu wanafurahia.
Yes. Yes, sir. Yes. Thank you so much, sir. May God bless you too.
Nimeweza kukuja leo, nataka hata kwanza tukae chini.
Okay.
Kuna ufumbuzi niliweza kupata jana
Okay.
na hii mada ni mengi, ni maneno mengi.
Thank you. Okay.
Niliweza kupata ufumbuzi kama 5.
Yes.
Nataka tuende tukiongea tu polepole, tukiongeanga.
Thank you so much. Thank you.
Haya. Jambo la kwanza, tunashukuru Mungu kwa ile kazi mzuri tumekuwa tukifanya na venye amekuwa akitutendea.
Yes, sir. Thank you. Yes. Na pia naomba kuuliza, uliniambia utaenda kuongea na Mungu ndio ujue kama atakubali wewe unisamehe. Wakati nilikuwa natoka pale kwa gate, uliniita kando.
Hiyo ndio jambo la kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa naona bado unanidharau, lakini Mungu akanionyesha alikuwa amekupatia roho ngumu kama ya Farao. Unaelewa? Lazima ungekuwa mgumu ili uweze kukubali yeye ni Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hivyo mimi ni nani wa kukataa maneno ya Mungu?
Thank you so much.
So mimi nikasema, nikapiga magoti, nikamwambia nilikuwa nimemkasirikia lakini nimemsamehea.
Kai, niko na roho ngumu. Yes.
Na wakati nilikusamehea ndio nimepata hii ufumbuzi yote. Niko na maneno mengi ya kukuambia na nataka unisikize kwa kina.
Thank you. Asante.
Haya maneno tutaongea. Kuna jambo la kwanza, Ni kukuhusu wewe na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nataka tuanze nayo.
Thank you. Thank you so much, sir.
Mungu anakupenda sana. Na Mungu ameona ile kazi yenye umekuwa ukifanyia watu.
Thank you.
Na anafurahi sana. Amefurahi. Umeona leo mpaka mimi nimekuja na furaha. Sijakuja na huzuni, sijakuja na hasira. Leo ni siku ya upendo na amenionyesha anakupenda sana.
Asante.
Na anashukuru ile kazi unafanyia watu wake. Na hilo ni jambo mzuri sana.
Thank you.
Hata mimi hapo nakupigia makofi.
Thank you so much.
Hapo nakupigia makofi.
Amen. Asante.
Haya. Tusikusifu sana, lakini uko chonjo.
Ni Mungu amesema.
Jambo la pili. Kuna hawa magaidi bado wanakusumbua, mmoja wao akiwa anaitwa OCPD.
Kweli.
Huyo OCPD amepanga kukuua na si mara moja na si mara mbili. Ametuma mpaka sumu. Huyu mtu anakuandama. Na mimi naona Senior Dave, tunafaa tumalizane na huyu. Kwa sababu tukimpatia muda, huyu mtu ataweza kukupata tu wakati fulani. Unanielewa?
Yes.
So sisi tumpate kabla yeye akupate. Unanielewa?
Yes.
Na yeye ni tisho. Na unajua anatumia mkono wa serikali kukuangamiza.
Thank you.
Hiyo ndio kitu sasa inanikera kwa roho. Anatumia the powers of the government kukuja kukuandama. Na hiyo ni corruption.
Ni ukweli.
Hiyo haifai kukua. Unaona? Huyu lazima tuandamane na yeye. Haya. Kuna huyu rafiki, sijui kama ni rafiki yako, anaitwa Officer Charles. Si unajua tunakuanga na ugomvi na yeye. Na hata nikiingia hatakangi kunisalimia, hataki kuniona, anakataa maneno ya Mungu. Nimemfumbulia mpaka maneno yake yenye anafaa kutimiza na bado hajafanya. Sasa mimi naona huyu Officer Charles, nataka unielezee kidogo tu ili nijue leo venye nitaomba, venye nitajua kudeal na yeye, kwa sababu wewe unaniambia anafanya kazi mzuri, si ndio? Lakini mimi anakataa kunikubali. Unaona hapo kuna tashwishi kidogo, na mimi nataka unieleze kidogo tu, dakika kama moja unielezee Charles ni nani, aziniambie kazi yake, anafanya kazi mzuri, kwa sababu nikienda kupiga magoti leo nilikuwa nimesema leo ni yeye nimeamulia na OCPD. Hiyo ndio mada ya tatu. So nataka unieleze kidogo huyu Charles, mmefanya kazi na yeye mzuri?
Okay, Officer Charles, kama saa hii doctor nikiongea nasikia hata kulia kwa sababu maneno ni mengi. Maneno ni mengi. Okay.
Jipe nguvu, jipe nguvu, jipe nguvu, jipe nguvu. Usikuwe na hasira, usikuwe na huzuni. Leo ni siku ya furaha. Mungu amekukumbusha na kupenda. Sawa sawa ndugu yangu.
So, Officer Charles, it happens this. Wakati nilikuwa nakutafuta sikupati, uliniambia nikitaka kukuona nisipige simu, natuma ujumbe wa WhatsApp. Ni ukweli?
Kweli.
Na mimi nimekuwa nikituma message mingi sana, but I think kwa sababu ya yale yaliyopita ni kama ulikuwa na hasira na mimi, na vile nimekuwa nikifanya, nilikutafuta sana kabla tukuja na pasta venye tulikuja kwako.
Kweli.
Officer Charles nilimpigia simu mimi mwenyewe, nikamwambia officer, kuna madamu ako hapa na anahitaji tuweze kumsaidia kupata mtoto wake. Na director utaniangalilia mlango kama imefungwa. Na kwa vile mimi nafanyanga kazi nikamuita, na kwa sababu ni ofisa mzuri na ni ofisa anapenda tukisaidia watu, ni mtu anajituma pale, na aim yake ni kuona watu wanasaidika, wanapata justice. So ikafika pahali penye ilifika, akakuja na moyo moja, moyo mjukufu, kuja akasema ni sawa, nitakusaidia, twende tuokoe huyu mtoto. Wakati tulifika pale, oh yeah, Kaokoa mtoto. Lakini kaniambia kwa sababu hatuwezi toshea sisi wote kwa gari, nimuache nipeleke mtoto hospitali alafu niweze kurudi. Na hivyo ndo nilifanya. Wakati mimi nilirudi, nilipata geti imefungwa, nikapata gari hapo ilikuwa ya black, nikaambiwa hiyo ni ya OCPD, so mimi sikuweza kuingia ndani. Wakati naenda kugeuza gari kwa sababu nilistuka, kuenda kurudi nikatafute ya maofisa, nikasikia mtu anapiga duru. Kuangalia nikaona ni Mpizi. Mpizi ni huyu kijana wangu director mwenye ametoka nje kuniendea chai. So kunieleza akaniambia Charles ameshikwa na mimi nimeweza kuponyoka. Na hivyo ndo Charles aliweza kuingia mikononi mwa wale wabaya, wale wafedhuli.
Ndio
Naomba unisaidie dokta, tafadhali.
maana niliona hiyo ndoto. Unajua Charles, eh? Officer Charles atawekwa mahali, unaona mahali Champe amefungiwa, Officer Charles atawekwa hapo.
Naomba unisaidie kabla awekwe.
Nitakusaidia, nitakusaidia. Nimekuja
Nisaidie tu kwa sababu unajua kitu hata inaniuma my brother.
leo ili tuweze kupanga.
Ni kuimagine after tu tumeokoa mtoto man. Unajua ingekuwa hata sasa, kwani
Lakini unajua mimi nilikuwa nimekuombea. Senior, nilikuombea na no wonder wewe uliweza kuponyoka. Nakwambianga utolee Mungu madhabahu kwa sababu
nimeona kuna mganga mwingine wanamuita mganga Matiti.
usijali, nilikuambia tutaenda tukipambana nao moja kwa moja. Unajua kwa nini uliweza kuponyoka? Ni kwa sababu mimi nilipiga magoti nikakuombea. Kama singekuombea, hata kama nilikuwa na hasira na wewe, unajua Senior Dave hatungekuwa na wewe leo. Kwa sababu wewe si wa kukuweka, wewe ni wa kukumalizia.
Kai.
Unanielewa? Usipate stress,
Dokta, kwani shida ni gani? Kwani ni wapi nimemkosea Mungu?
tutadili nazo pole pole. Hapana, hujakosea Mungu, kwa sababu ile tu kitu Mungu anakuambia, mtolee madhabahu yake. Hivyo tu Senior Dave, ili tuweze. Unakumbuka bado kuna watoto tunafaa kwenda kuokoa.
Dokta, ningekuwa na uwezo ningekuwa nimetoa. Mimi sina sahi. Ingekuwa ni ile wakati wenye nilikuwa nimebarikiwa, nimeanza kosi ya forex before ni hao mafedhuli wanichukulie pesa zangu.
Nakumbuka wakikuibia 2.1
Mimi saa hii ningekuwa mtu mzuri, ningekuwa hata sihitaji hata usaidizi wa mtu. But for now doctor, mimi niko down. Nimejaribu kukopa mpaka nashindwa. Mimi hata nasikia ni kama hata kichwa inaweza lipuka. Alafu hao watu ukikuja uambie watu naomba mnisupport. Wakikusupport ukimaliza mission wanakupeleka kotini. Unaanza tena kuanza kutafuta wakili, ulipe pesa, sijui ukajitetee, ulikuwa unasaidia watu. Kwa nini sasa inafika hivyo? Sasa niko na kesi mbili kotini. Na ni watu ambao walikuwa wasaidizi wangu. Mtu anakusaidia na kusaidia na kusaidia, then ukishamaliza mission anasikia wivu, anapanga njama ya kukupeleka kotini, ndio tu aone ukiumia umefungwa.
kotini.
Why? Mpaka mimi imefika pahali nikasema kama usaidizi ni kama hii, wacha Mungu atume njia ingine.
Hapana, usichoke kusaidia watu.
Mimi nguruwe zenye nilikuwa hata nimesema hizi ndizo nitaenda nitolee Mungu. Vile uliniambia Mungu hawezi chukua nguruwe, mimi niliona tu niuze wale watoto na nimeambia my mom anitafutie wanunuzi pale niweze kuwekea ule kijana kazi.
Kazi.
Sina anything naweza peana.
Senior. Unaona hii upingamizi yote yenye inakuja senior.
Wish niko na uwezo wake. I wish niko na uwezo.
Nitakwambia tu hivi senior, usikuwe na huzuni na usikuwe na tashwishi.
Sawa tu.
Fanya tu hivi senior. Kwa mara ya mwisho fanya tu hivi. Tolea Mungu madhabahu yake. Uone kazi ya Mungu. Hii maneno inakuandama kwa sababu kutoka ile wakati wa kwanza bado hujamtolea madhabahu na bado anakusaidia. Amenituma mara ngapi ni kuokoa kutoka kwa kifo.
Ni mara mingi.
Unaelewa? Tafadhali mtolee tu madhabahu. Hivyo tu senior.
Alafu uone mkono wa Mungu ukiwa kwa maisha yako. Hivyo tu.
Naweza mtolea gari.
Gari yako unajua si unatumianga kubeba watu wengi ukiwapeleka kanisani, familia, unaona?
Sasa hata hii gari, unajua hata gari iko na makesi tena, nimepelekwa kotini juu ya hii gari. Juu mwenyewe anasema nimrudishie.
Mungu mpatie, mpatie wisdom, mpatie upendo, mpatie faith, na umpatie na ufungue njia aweze kupata hela, akutolee madhabahu, tuweze kupingana na hawa magaidi wote. Hizi kesi zote ziko kotini, hawa wafidhuli wa OCPD, tuweze kuokoa Officer Charles, tuweze kuokoa wale watoto 48 wenye wanahitaji usaidizi wetu, na tuweze kung'ang'ana huyo mganga anaitwa Matiti. Tafadhali Mola, simama na sisi kama venye ulivyosimama na Samsoni, tunaitisha nguvu tuweze kupingana nao tafadhali. Amen.
Thank you so much. Thank you so much. Najua Mungu atanipa njia, Dr. Baraka. Naomba unipe mwelekeo kwa sababu mimi nimechanganyikiwa, mimi si uko on my right senses. Nilikuwa nafikiria
Naona uko na huzuni kidogo, lakini wacha nikupatie mwelekeo Senior Dave. Mwelekeo tu ni kitu kimoja. Kitu kimoja tu. A tithe to God. Kila kitu yote itakuja ikijipanga. Umenielewa? Hiyo tu. Kwa sababu unajua bado tuko na safari ya kuenda Mombasa. Tukokoe watoto wenyewe. Unajua hizo ni familia ngapi zinalia kila siku? Mimi mpaka nashindango kulala. Na kuombea na kuombea na Mungu patie Senior Dave hela tuweze kuenda kuokoa wale watoto. Na bado kuna jambo lingine nimekumbuka. Kuna mtu kwa maisha yako unajua anaitwa Joshua.
Joshua. Joshua. Niko na kadhaa najua.
Kuna fulani anaitwa Pastor Joshua. Jaribu kukumbuka.
Kuna Apostle na kuna Dr. Joshua. Unasema mgani? Apostle ama Dr. Joshua?
Dr. Joshua.
Dr. Joshua. Waturuke?
Wa True K.
Yes.
Nilijua aje Senior Dave, eh? Unajua nikipata uvumbuzi jana nilishindwa hii maneno ya True K imetokea wapi? Na huyo Pastor Joshua wanahusiana aje na Senior Dave? Lakini niliweza kuona hiyo. Nikasema wacha nikuje nikuulize uweze kunielezea kidogo.
Okay, unauliza huyu Dr. Joshua huyu.
Huyo Dr. Joshua.
Dr. Joshua ni msaidizi wa True K. Wakati wa True K ama wakati si unakumbuka wale vijana walikuja hapa ukaweza kuwatumia mjikuno kwa ile nyumba.
Oh, nakumbuka ya.
Huyo ni bibi yake ulikuwa unaongea na yeye. Unaona? So huyu Joshua ni yeye amekuwa akisaidia bwana ya huyo tulikuwa tunasaidia hiyo siku. Na saa hii by the way, hata saa hii venye tunaongea ni mgonjwa. Na ile ugonjwa amegonjeka haijulikani ni ugonjwa gani. Jana tumetoka kumpeleka hospitali, madaktari wakasema si mgonjwa, tuende nyumbani tukajue shida ni gani.
Hiyo ndiyo mission yetu ya leo Senior Dave.
Guy.
Hiyo ndiyo mission yetu ya leo.
Ya leo hatuendi kuokoa Charles.
Charles tutaenda kumuokoa, lakini kwanza hii ndiyo kitu imenifanya nije leo.
Okay.
Tafadhali tuipatie kipaumbao kwa sababu tusipomsaidia ataangamia.
Oh, huyu Joshua huyu.
Tusipomsaidia leo ataangamia.
We, wacha nipigie ndugu yangu nimuulize anaendeleaje.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Tusikie.
Hiyo ndio jambo imenileta. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana leo.
Okay.
Mungu simama na sisi, tunakupenda.
We. Unaweza kuwa Joshua ako na shida yenye inahitaji usaidizi wa dharura.
Tusaidie tukienda kupigana na hizi magaidi, tukienda kumsaidia huyo mtumishi wako. Amina.
Okay. So unaona the best thing ni kupiga simu ama tuende kwake?
Naweza taka tuende tafadhali.
Tuende kwa nyumba bila hata kupiga simu.
Naweza kuambia tu tuende. Hii ni jambo lenye nilikuwa ya muhimu kabisa. Na hii ndio imefanya nikuje kukuongelesha leo.
Asante. Sitabishana na wewe daktari. Wacha tuende.
Sawa sawa.
Thank you so much. God bless you.
God bless you too, my brother.
Tuende tukapeleke ujumbe.
Kuwa na siku njema.
Asante. So director, chukua kamera tuende. Let's go immediately. Nikujie simu ingine.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave